Awali sisi tulikuwa makamu wa rais, lakini yeye alikuwa mheshimiwa rais, alikuwa wa Lusaka Agreement, alikuwa dada yetu Rebecca kutoka Kenya, waziri wa maliasili, na sasa Tanzania tumepata heshima hiyo katika mkutano huu kuwa President of the 14th Governing Council of Lusaka Agreement. Asante sana rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, chini ya uongozi wake bora tunaona matunda yote haya yanakuja vizuri kabisa, na niendelee kutoa rai kwa waandishi wa habari wa Tanzania, mnapoona kuna uhalifu, kuna utundu unafanyika kwenye rasilimali za Tanzania, msiache kutufikishia taarifa. Tunasema umoja ni nguvu. Tunasema kwamba unity is strength. Kuna mwandishi mmoja alisema kwamba kunapokuwa na umoja mnakuja na mambo mazuri, mna perform wonders. Kwa hiyo lazima tushirikiane, umoja ni nguvu. Wazee wetu huko nyuma walishirikiana chini ya Mwalimu Nyerere, walikuwa na umoja, na leo hii tunaona umoja chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na marais wenzake kutoka nchi wanachama kuleta umoja, kushirikiana katika kulinda na kuzitunza rasilimali zetu. Na sisi tunasema uwezo huo tunao, nia thabiti tunayo, na sababu za msingi kabisa za kulinda rasilimali zetu tunazo, na tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kuhabarisha umma. Asanteni sana. Utalii unaongezeka, mapato, ajira, matunda ni mengi sana tukiweza kuzilinda rasilimali zetu hizi ambazo tumepewa, tunazo katika nchi zetu. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, pia kwa heshima nimkaribishe dada yangu, waziri mwenzangu, dada Rebecca kutoka pale Kenya, na yeye.
Naleta salamu kutoka nchi ya Kenya na kusema ya kwamba kupitia uongozi wa rais wetu Dr. William Samoei Ruto ambaye ametuongoza vizuri, tumeweza kushiriki katika hii Lusaka Agreement Governing Council na Task Force. Tumekuwa sisi ndio viongozi ama rais wa hiyo Governing Council, na leo tumeweza kupatia huo uongozi waziri wetu hapa wa Tanzania, Dr. Pindi, na ningetaka kumupatia pongezi na kumtakia mema ambapo akiongoza Lusaka Task Force. Na tumeona umuhimu wa Lusaka Task Force tukishirikiana, zile nchi zote wameweka ratiba ama wamejoin hiyo Lusaka Task Force, tukishirikiana pamoja tutaweza kupunguza uhalifu ambao unatokea kwa wanyama wetu wa pori na kwa misitu yetu, ili tuweze kutunza rasilimali zetu zote. Tunajua Afrika, Mungu ameibariki kabisa, ametupatia mengi ambayo yanavutia watalii kutoka dunia yote, lakini tukiachia wahalifu waharibu rasilimali zetu, waharibu wanyama wetu na misitu yetu, tutapata hasara kubwa na tutaona wananchi wetu hawatafaidika. Ndiyo maana tunatilia maanani ili hii Lusaka Task Force tushirikiane wote pamoja, Kenya, Tanzania, Zambia na nchi zingine ambazo wako members wa hii Lusaka Task
Jina langu ni Najma Murtaza Giga, ni mbunge wa viti maalum kutoka Zanzibar, mkoa wa Mjini.
Tutaanza kwa majina.
Ninawakilisha kundi la Umoja wa Wazazi Tanzania. Lakini pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Kwa hiyo hapa nimekuja leo kwa ajili ya ufungaji huu wa mkutano huu wa 14 wa Lusaka Agreement, ambao mimi kwa binafsi ninaona ni muhimu sana kwa nchi zetu za Afrika kuwa na aina hii ya mikutano au makubaliano ambayo yataweza kutusaidia kama nchi za Afrika kwenye swala zima la wanyamapori. Na ndio hilo lengo kubwa sana ambalo linakusudiwa katika mkutano huu. Lakini kama ambapo wachangiaji wengine hata tumeona mbunge wa vijana wa East African Parliamentary pale amesema na yeye kwamba anatamani kwamba hata na nchi za Rwanda na Burundi ziweze kuingia. Kwa hiyo mimi ninamuunga mkono sana.
Na nasema kwamba hata kama kuna nchi nyingine ambayo inaona kwamba na yenyewe inahitaji kuboresha katika swala la wanyamapori, basi na wao mimi nilikuwa nafurahi sana wangeweza kuingia. Lakini kama nikiwa mbunge pia ninaweza kushauri, kwa sababu tunakutana na wabunge wa nchi mbalimbali, mbali na hao wa Zambia na wengine, lakini wa East Africa, lakini pia na nchi nyingine ambazo tunaweza kushirikiana nao katika masuala haya, kwa sababu tunaamini kwamba Afrika ni moja na mambo yetu mengi tukishirikiana kama nchi za Afrika, basi tunaweza kwenda vizuri sana, kwa sababu Afrika ina utajiri mkubwa wa maliasili ikiwemo hao wanyamapori ambao nchi nyingine ambazo nje ya bara la Afrika wanatamani sana na wao wangepata, lakini hawana maliasili hiyo, Mwenyezi Mungu hajawajalia sana. Lakini sisi kwa Afrika tuna yaani wanyama wengi sana wa aina nyingi tofauti na wengi. Kwa hiyo tukiweza kushirikiana na nchi nyingi za Afrika tukaungana tukatengeneza agreement kama hizi ambazo tunazifanya hii mara ya tatu na nne, na mara hii bahati nzuri tumefanyia Arusha Tanzania, basi nafikiri tutafika pale pazuri, na hata wale walowezi na wanaodoea wanyama wetu wataweza kufungwa, hawatoweza kufanyia chochote.